Kuwa sisi ni kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Safari ya kumfuata Bwana, nguvu ya Mkristo iko katika ujasiri. Unahitaji kuwa mjasiri. Haleluya. Ambia mwenzako unahitaji kuwa mjasiri.
Need to be courageous.
Amen.
Amen.
Habari zozote zenye umepata ya kwamba ni ngumu, nimekuja kuambia kwamba Jesus said all things are possible to those who believe.
Amen.
All things are possible to those who believe in Jesus. All things are possible.
Amen.
You can be in this prayer, you pray until you change your family. It is not impossible. You can be in this prayer, you pray by faith, and you pray and you believe to God, and God will change your situation. You can be here today hearing my voice in this world, and you are facing so many giants, but you believe in the Lord God, our Lord Jesus Christ, things will change out. You can be so sick for so many years, but when you believe in the name of Jesus by prayer, those giants will go away, no matter what kind of giant you have.
Amen.
Sisi tunaamini tu kwamba mtu akipata ukimwi, yeye mtu anaweza kupiganga hesabu ya kaburi. Halo?
Amen.
Bwana asifiwe. Nasikia venye ninaongea nimenyamaza. Kwa sababu kuna watu hata wako hapa wananisikia. Wako na magonjwa yenye tayari wao wanaona kaburi. Baada ya kuona Mungu wanaona kaburi. Ukiamka hivi shetani hata kwa ndoto ukilala unaota ukiona sanduku vile wanakuzika. Nimekuja kuambia kwamba leo you must change in Jesus name. Begin seeing yourself alive in Jesus name. Begin seeing yourself alive again in Jesus name. And the Lord is going to breathe out his life in your body. He's going to breathe out that life in your body. Hata hiyo kichwa yenye imeuma miaka mingi, mgongo ama na homa na flu ama nini, God will take it away.
Amen.
The problem is that you concentrate so much on giants. Hallelujah. Nilikuwa nikiambia majenzi juzi, wale nafanya kazi na wao kwamba shida yenu hamjiangalii nyinyi, mnaangalia tu serikali. Hata wakisema nini, serikali ni mbaya. Hata wakisema enda jaribu kwa mjengo hapa, hapana, serikali ni mbaya. Kasongo must go. Hata kibarua iko hapa, watu wana apply, hapana, serikali ni nini? Ni mbaya. People have been set wrong minds in their brain. Perception. Inatakana ujione kama mtoto wa Mungu. Inatakana ujione ukijua kwamba God is with you. Ukuwe na ujasiri ya kushinda na utashinda. Kuna verse ambayo inasema kwamba kama vile mtu ufikirie ndivyo alivyo. Hata ukiona hawa wakimbiaji wenye wanakimbia wakishinda, utofauti yao na wao na wewe ni nini? Ni vile wao wanaona. Na iko unajua hivyo.
Yes.
Hata mimi Pastor Ben naweza kimbia na nipate gold.
God. Dhahabu.
Lakini akili ile niko nayo ni ya kusema Waluya wakimbiangi hapa.
Waluya hawakimbiangi wapate.
Na kweli niko hapo.
You read it yourself.
Niko hiyo ni ya Wakale. Hiyo ni ya Wakale wa Keyoko.
And you forget you
Lakini nakwambia kwamba kuna mtu anaitwa Wanyonyi huku chini. Alikimbia juu.